Ya Pokot Magharibi ambapo mji wa Kapenguria ni mojawapo ya maeneo yanayohifadhi historia ya taifa hili. Baadhi ya wapiganaji uhuru maarufu Kapenguria Six walihukumiwa na kuhudumu kifungo chao katika eneo hilo. Mbali na hao viongozi sita, wenyeji hapa pia wanamuenzi kiongozi mwingine na ambaye barabara moja mjini humo imepewa jina lake. Collins Shitiabayi anatueleza zaidi.
Mji wa Kapenguria ndio makao makuu ya kaunti ya Pokot Magharibi. Wengi wanaoishi hapa ni wafanyabiashara. Mojawapo ya barabara zenye shughuli nyingi ni hii hapa ijulikanaye kama Lotodo Street. Na hapa tunakutana mzee Christopher Lonyala aliyekuwa wakati mmoja meya wa mji wa Kapenguria. Anatueleza barabara hii ilipewa jina Lotodo miaka ya 90 ili kumwenzi marehemu Francis Polisi Lotodo aliyekuwa waziri na mbunge wa Kapenguria. Wenyeji wakisema hii ni kufuatia utendakazi wake alipokuwa kiongozi.
Sifa yake na kazi yake vile aliyang'ang'ana wa Pokot tangu 69. Yeye amekuwa mstari ya mbele kwa ile shida Pokot yoyote anaye. Amefungwa mwaka mingi, ameteswa amepata mateso ya kila aina. Lakini mpaka tukasema sasa zawadi ile tutampatia yeye ni hii street.
Na huyo tunaweza sema alikuwa ni king wa hapa, kwa sababu maneno ya Lotodo akisema jambo moja tu ile alitasema, hiyo itachukuliwa kama ni jamii yote limesema.
Majengo ya kwanza katika barabara hii yalijengwa na kiongozi huyo. Nia yake ilikuwa kuwafunza wakazi umuhimu wa kuwekeza kwa minajili ya mapato ya siku za usoni. Mara kwa mara Francis Lotodo alijipata mashakani na serikali zilizotangulia kutokana na msimamo wake wa kutetea jamii ya eneo hili na hata kutorokea nchi jirani ya Uganda ili kukwepa kukamatwa.
Ndiye aliniambia tengeneza hiyo stage iwe ya magari. Hii stage pia tuweke mnara kama ile ya Muliro Kitale, iwekwe nini kubwa ambayo inaonyesha hii ni mali Lotodo alianzia siasa yake. Manake hapa tulikuwa na town hall.
Na wakati alikuwa anatetewa Pokot, ilifika wakati yeye alikuwa anashikwa, anatafutwa na serikali ya Nyayo, kushikwa ile ahukumiwe, lakini yeye alijipata kama ametoroka kuelekea Uganda.
Japo Lotodo aliaga dunia mwaka 2000, ni miaka 22 baadaye wenyeji bado wanamkumbuka na wanawataka viongozi wa sasa kuiga mfano wake ili wao pia wakumbukwe na vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Viongozi tu ningeambia hawa tafadhali kabisa tuone maslahi ya wananchi kwanza. Tuone maslahi ya watu yetu. Saa hii sasa hata tuko na shida ya maneno ya mapaka, maneno ya operation, maneno wacha tuunganishe watu na serikali. Tuhakikishe nyinyi mmeleta policy mazuri. Nchi naye iende mbele na wananchi pia katikati hapo waende mbele.
Wenyeji wa eneo hili wanasema kutokana na wasifu wake waliweka jina hili kuwa Lotodo Street ili kukumbuka utendakazi wake. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.